Kusema la kweli, rais mlima ataupanda vizuri sana kabisa bila shida yoyote, tena ataupanda kwa nguvu na kasi, kwa sababu jamii ya mlima ni wao ndo wameunda hii serikali. Yano sho sisi kama watu wa pwani na watu wa Mombasa tumefurahi kusikia rais anakwenda Mlima Kenya. Tumefurahi sana kwa sababu rais anafanya kazi ya nchi ya Kenya. Rais wetu William Samoei Arap Ruto Kipchirchir. Sisi tunamkubali rais kwa sababu tumeona Nairobi amezunguka maeneo bunge yote Nairobi na amefanya kazi katika lile ziwa na vijana wamepata kazi. Kwa hivyo hawa wanazungumza propaganda, waendelee na propaganda zao, sisi tuwafanya kazi. Na siasa bado, ikifika wakati wa siasa tutazungumza siasa, lakini sisi tunashukuru rais kwa sababu Mlima Kenya watampokea kwa njia nzuri sana, na nina imani ile miradi ambayo iliyokwama na ile miradi ambayo bado kule inaendelea, na imani kahawa ataisimamia vizuri, na imani majani chai atasimamia vizuri, zile barabara zote za Mau Mau atasimamia vizuri, atasimamia masoko, atasimamia hospitali, na nina imani kubwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto atahakikisha jamii ya Mlima Kenya wamepata haki yao kikamilifu katika serikali hii ambao watu wa mlima wameiunda. Kwa nini mimi nampigia debe rais? Mimi kama mtu wa pwani ama mkazi wa Mombasa nimezunguka miradi yote ya rais na niko na ushahidi, niko na video, niko na picha, miradi yote. Kila mradi anaokwenda yuko gavana wangu hapo, yuko seneta wangu hapo, yuko women rep wangu hapo, yuko MCA wangu hapo. Na hiyo miradi ikifika wakati wa siasa ndio tutachapa siasa. Sasa hii rais yuwafanya kazi hiyo, namuunga mkono sana, na pia ninafurahi sana jamii ya Mlima Kenya ikiongozwa na Kindiki. Nimefurahi sana Kindiki kuita wabunge wote wa Mlima Kenya, kuita governor, kuita senator, kuita women rep, kuita MCA wote. Ukitaka kujua muungano huu ndio muungano mzuri na huu ndio ujengaji wa nchi yetu, kwa sababu rais anajenga nchi, anaita jamii zote. Ukimwona rais anaita jamii zote, anataka kila jamii ijumuishe katika serikali hii. Hawa jamaa kuzungumza vichochoroni, hawa wa kuzungumza msituni, hawa jamaa temu yao itafika, watakimbia mbio wenyewe hawa. Kwa sababu mimi kila siku naambia Wakenya, Kalonzo yuenda State House na haendi kwa ubaya, yuenda State House kwa sababu yuwataka pia yeye serikali inaokuja awe ndani. Mimi nawaambia Wakenya, rais ameshikana na Raila Amolo Odinga. Huu ni muungano ambao utaleta jamii zote. Nawaambia kwa sababu niko na imani rais na Raila Odinga wanajua kupanga mambo mazuri kabisa. Si unaona nchi imetulia, vijana Gen Z wametulia. Na hii mambo ya chapati, hizi mashini ziko India, ziko Thailand, ziko Dubai, ziko Qatar. Hii ya kutengeneza chapati hizi, ziko hizi mashini. Na mimi namshukuru rais, saa hii dola iko mahali pazuri sana, kutoka 170 mpaka 130. Bei ya mahindi kutoka 200 wa Kenya mpaka ikafika shilingi 125. Mimi naambia Wakenya, saa hii nchi imetulia, utaona mambo mingi sana rais atayanyorosha, mambo mingi yatakuwa sawa sawa kabisa.
Mimi nazungumza pia swala la vijana. Nashukuru vijana wetu wameerevuka sana, hawataki tena kutumiwa. Wameamua, wametengeneza muungano wao, wanafanya kazi na rais. Vijana wote Kenya nzima wameshikana, wanafanya kazi na Rais William Samoei Arap Ruto. Na mimi nimeona raha, rais ameleta vijana pamoja, ameleta wazee wote Kenya nzima, ameleta walemavu, ameleta vikundi vya kina. Hii nafurahi sana, rais anafanya kazi nzuri sana. Tukija upande wa mabarabara hapa Pwani, twashukuru kwanza, ile 1.5 billion ishaanza kufanya kazi, na mimi nashukuru rais anapanga mambo ambayo yanamhusu mwananchi wa chini. Hawa watu wa kutengeneza urongo, hawa watu wa kuzungumza fitina, hawa watu wa kuzungumza bei ya ukabila, bei ya ukabila Kenya hakuna. Mimi nimeona raha sana kiongozi wa nchi anasikiza wananchi yeye mwenyewe. Ofisi ya rais inasikiza malalamiko ya wananchi, na hili ndio jambo zuri sana. Mimi nafurahi sana kiongozi wa nchi kusema hakuna mtu ataachwa nje, hakuna mtu ataachwa nje. Hawa wapinzani wangoje hiyo siku yao. Upinzani sawa, waendelee na upinzani wao, lakini propaganda si tutapambana nao. Wakirusha propaganda na si tunarusha propaganda.
Labda rais anapanga kwenda mlimani. Je, atakwea mlima?
Kusema la kweli, rais mlima ataupanda vizuri sana kabisa bila ya shida yoyote, tena ataupanda kwa nguvu na kasi, kwa sababu jamii ya mlima ni wao ndo wameunda hii serikali. Kwa hivyo jamii ya mlima haitamsikiza yule mwendazimu Gachagua. Gachagua hawezi hata kusimama kiti cha mtaa, kwa sababu jamii ya mlima Kenya ninawapenda, ni watu wana nidhamu, ni watu wanafanya biashara Kenya nzima, wanachanganyikana na jamii zote Kenya nzima.
Labda kwa sasa tumeweza kuona migogoro ya ma MCA na ma senators ama viongozi wa mlima wanapoenda matangani. Je, huyo vurugu utaiona wakati wa ziara ya rais?
Ziara ya rais kutakuwa na discipline sana tena ya hali ya juu, na mimi nawaambia Wakenya kutakuwa na discipline ya hali ya juu rais akifika mlima Kenya, na mutaona nyinyi wenyewe mutanambia umejuaje hii mambo, kwa sababu jamii ya mlima ni watu wa kufanya kazi, ni watu wana bidii, ni watu wanajituma, ni watu ambao wanatafuta jasho lao wao wenyewe. Jamii ya mlima Kenya ni watu ambao wanajumuika na Wakenya wote. Kama sisi watu wa pwani tumezaa na Wakikuyu, twashukuru sana. Tumezaa na Wajaluo, tumezaa na Wakalenjini, tumezaa na Wamasai, sisi kama watu wa pwani. Kwa hivyo sisi tunaishi na watu wa jamii ya mlima vizuri sana.
Umeweza kuzungumzia mambo ya chapati. Je, unaona ni jambo zuri rais kusema atatimiza kweli mambo ya sema ya chapati?
Mimi nawaambia Wakenya, ni vile Wakenya wengine maskini hawajajaliwa kusafiri kwa nchi za nje. Sisi ambao tushakwenda kama China, Japan, Thailand, hizi mashini ziko kule za kutengeza chapati, za kukanda unga, za kufanya kila kitu kinakuwa ni rahisi.
Sasa unaweza mwambiaje rais?
Sasa katika kumwambia rais, mimi rais nataka ufanye kazi hivyo hivyo, wachana na watu wa fitina, wachana na watu wa urongo urongo. Sisi tunakutambua Rais William Samoei Arap Ruto, wewe ni mchapakazi, kwa sababu historia yako twaijua kutokea ulipokuwa shule, kutokea primary, secondary mpaka chuo kikuu, mpaka kuwa YK92 KANU. Ulikuwako ukifanya kazi ukimsaidia Moi usiku na mchana. Kwa hivyo wewe ni mtu wa kazi. Sisi tuna imani kubwa sana na rais wetu William Samoei Arap Ruto.